Habari njema ambapo tunaambiwa sera mpya ya uwezeshaji wananchi kiuchumi iko njiani inakuja. Uhali gani usiku wa leo mpenzi mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu katika habari za uchumi na biashara ambapo kwa usiku wa leo uko nami Vumilia Mwasha. Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC limewashauri wadau toka taasisi za kiserikali na asasi za kiraia kutoa maoni yatakayotumika katika kuandaa sera mpya ya uwezeshaji. Akifungua mkutano wa majadiliano ya tathmini ya ripoti ya sera ya mwaka 2004 ya Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, katibu mtendaji wa baraza hilo Ben Issa amewataka wadau kupitia ripoti hiyo na kutoa maoni yao.
Kuna maeneo mengi sana bado inabidi tuyafanyie kazi ili kuhakikisha kwamba Mtanzania anashiriki kikamilifu katika uchumi. Swala la ardhi kwa mfano, swala la ardhi bado limekuwa ni changamoto kwa sababu kutokana na utamaduni wa Mtanzania kuna watu kama wanawake ambao wengi katika makabila mengi hawawezi kumiliki ardhi mpaka pale ambapo tu atakuwa na pesa.
Mmoja wa wadau toka asasi ya kiraia ya Tanzania Informal Microfinance Association of Practitioners TIMAP, Ramadhani Ahungu ameunga mkono kutungwa kwa sera hiyo, sera ambayo itazingatia mahitaji ya makundi yote ya kiuchumi nchini.
Kikubwa ni kuitambulisha ile sera ambayo itaanzishwa kwa wananchi, kwa wadau wote, ili waweze kuelewa hii sera inawahusu wao katika mapana gani, kwa sababu watu wengi kwa kweli, hasa walengwa wa baraza, hawaifahamu hii sera.